Mke wangu, habari za jioni.
Salama mume wangu, za hapo ofisini?
Ah, nashukuru Mungu. Ah, niambie una shida gani?
Usisahau kuniletea zawadi yangu ukija.
Afadhali ulivyonikumbusha, maana kichwa changu nakijua mwenyewe yani.
Si ndio maana nimekukumbusha.
Basi sawa, usiwe na wasiwasi, nitakuletea.
Aya, baadaye basi.
Haya, sawa.
Niambie mzee, mambo vipi?
Safi ndugu yangu, kwema?
Yes, naona sio mchezo mzee kwenye mjengo mpya.
Bwana nashukuru bwana. Kiukweli tokea nihamie kidogo nimekuwa na furaha kubwa sana yani. Sio bwana mtu kwako bwana.
Sawa sawa bwana. Ah, na sisi mpaka tufikie huko. Kimbembe kweli kweli yani, sio mchezo.
Na kuna siku moja nitakukaribisha nyumbani uje mtembee.
Anyway, naona tuelekee bwana kwenye ile safari yetu bwana. Maana naona maji ya shingo.
Okay. Usijali bwana. Baki sasa hivi niko napata salamu kidogo kwa shemeji yako hapa. Sasa kidogo amani imetulia. Acha tunze huko bwana.
Acha tuelekee bwana. Ah.
Kabla hujafika hapa, mizimu yangu ilikuwa ishaniambia kwamba leo wewe utafika ukiwa na rafiki yako.
Ni kweli kabisa mganga Tembo. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Masudi. Ana matatizo makubwa sana ofisini kwake. Mwenyewe atakueleza.
Pole sana.
Bado sijapoa.
Kwa vile umefika hapa, tatizo litakwisha. Unasumbuliwa na nini?
Sina furaha kabisa na kazi kutokana na bosi wangu. Ananidharau na kunichukia bila sababu yoyote.
Aha. Sasa itabidi tuangalie nini kiini cha hilo tatizo, kisha tutapata ufumbuzi.
Mbona unasikitika? Umegundua nini?
Umetiwa nuksi ya ushuzi wa kichawi. Ndio maana bosi wako anakuchukia sana, na usipotibiwa utafukuzwa kazi.
Mganga, mimi sitaki kufukuzwa kazi. Naomba unisaidie mganga.
Mganga Tembo, naomba umsaidie ndugu yangu, akipoteza kazi atapata tabu sana yani.
Usiwe na wasiwasi, kwa kuwa umefika hapa, rafiki yako ameshapona. Lakini kuna vifaa itabidi akavitafuta avilete hapa.
Vifaa gani hivyo mganga?
Sawa. Kwanza nataka jicho la simba, mate ya kinyonga, unyayo wa jini na jogoo mweusi, bila kusahau manyoya ya paka. Ukivileta hapa nitaanza tiba hata leo.
Mganga, kusema ukweli, katika vitu vyote hivyo ambacho sisi tunaweza kukipata ni huyo jogoo na manyoya ya paka. Hivyo vingine hatuna uwezo wa kuvipata sisi.
Usijali. Sawa. Vitu vyote hivi gharama yake ni 100,000. Na mimi kazi yangu ni 100,000. 200,000. Kitolewa hiyo pesa, nitakwenda kwa mwenzangu kuchukua hivyo vifaa, kazi ianze hata leo.
Mganga. Mganga, 100,000 ya hivyo vifaa ipo hapa. Alafu baada ya matibabu tutamalizia hiyo laki nyingine.
Una uhakika 100,000?
Ndiyo.
Iweke hapa. Sasa naomba mniruhusu nikafuate hivyo vifaa. Baada ya nusu saa tu nitakuwa nimesharudi. Nianze hiyo kazi.
Sawa mganga, nashukuru sana.
Ya haya unaweza kwenda. Masudi atabaki mpaka saa 1 usiku ili niweze kumshughulikia.
Ndugu yangu, wacha mimi niende.
Sawa. Mimi nitakwambia kitakachojiri.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable.
Wow. Habari za saizi?
Salama zangu.
Kwema.
Kwema. Nilijua utasahau.
Naanzaje kusahau kwa mfano? Naanzaje kusahau?
Karibu.
Asante.
Umekuja wakati mwafaka. Utakula kwanza au unaenda kuoga?